Mkono wenzetu wa PBZ, isipokuwa ushauri wangu tu kwa watumishi wa umma, unajua ukizungumziwa mkopo watu wanakuwa wanafurahi, asilimia ikipungua watu wanafurahi, lakini naomba nitoe ushauri, tunapochukua mkopo tuchukue kwa ajili ya kitu ambacho tunaenda kukifanya kiwe kitu ambacho kinaonekana, kitu cha maana, kuhakikisha kwamba wanauliza masuala na wanapata majibu. Kwa hivyo kwa kusema hayo machache, basi naomba niseme kwamba mnakaribishwa rasmi.
Tambulishe akaunti yetu ya mtoto ambayo yenyewe sote hapa nategemea sote ni wazee, yani kama si mtoto wako wa kumzaa basi japo unomlea. Tunashajihisha watu kuwafungulia watoto akaunti kuanzia atakapozaliwa mpaka umri wa miaka 17. Akiingia 18 tena inakuwa haipo. Akaunti hii haina makato ya aina yoyote, ambayo inakuwezesha wewe kumwekea mtoto akiba yake ya baadaye, ambayo saa nyingine pia sisi wazee unapata shida pia unaweza kutoa hapa hapa. Kwa mwaka tunakuruhusu kutoa mara 4 katika akaunti hii ya mtoto. Nyingine ambayo inaitwa Ikhlas Financing. Yaani katika PBZ benki yetu ya Kiislamu tuna huduma mpya ambayo inakuwezesha wewe mzazi kumsomesha mwanao. Sio amekosa mkopo bodi ya mikopo kwamba ndio ikiwa ndoto zake zimeishia hapo. Hapana. Tunakopesha kwa ajili ya kuwasomesha watoto, na si watoto tu, hata wewe mwenyewe kama unataka kufanya masters, unataka kufanya degree, ama unataka pia kumkopea mtu lakini anataka kusoma na wewe ndio utakuwa mdhamini wake, basi tunatoa hiyo huduma.
Nilizungumza kuna account ya fixed rate account. Lakini tulikuwa tunataka kujua, sijui kama tuite interest au kitu gani, mtu anapotumia akaunti hii how much anakuwa ana hiyo rate ipo.
Na swala nimezungumzia la fixed account. Fixed account imekuwa ni account ambayo watu hawana utambuzi nayo sana, au tuseme mudharaba kwa upande wa Islamic. Watu wengi hawana utambuzi nayo sana. Ni akaunti ya muda maalum, unaweza ukafanya miezi 3, miezi 6 au mwaka mmoja. Kiasi cha kwanza kuweka fixed account au tuseme ni mudharaba ni kuanzia shilingi milioni 1. Ukifunga mkataba wa miezi 3 unapata faida yako, miezi 6 unapata faida, mwaka unapata faida. Lakini kila pesa ikiwa kubwa na faida yako inakuwa kubwa.